Hello my beautiful people. Jamani vipenzi vyangu nimewamisi sana. Na kauli mbiu ya TZ Fashion nikiwamisi huwa nawaleteeni vitu vizuri, yani vitu classic, vitu konki. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Kama ni mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana TZ Fashion ni moto kuotea mbali, ni moto kuliko hata jua la Dar es Salaam. Yani mambo yetu sisi yako classic, alafu yako very clear. Yani utakapokuwa umesubscribe channel ya TZ Fashion utakuwa unajionea mishono mizuri kweli kweli. Usiache tu kulike, kucomment na kushare video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Na siku ya leo mpendo wangu nimeweza kukuleteeni blauzi nzuri ambazo unaweza kuvaa na skin na ukapendeza sana. Wale watu wangu ambao wanavaa skin jamani, wananielewa. Blauzi hizi jamani, imeonekana kwamba ni blauzi ambazo zinapendwa sana sasa hivi, lakini nikasema blauzi hizi kwa sababu zinapendwa ni lazima niwaleteni vipenzi vyangu muweze kuziona hizo blauzi ambazo zinapendwa. Alafu sasa uzuri wa blauzi hizi ziko plain color, yani rangi moja tu, unakuta chache chache sana ndio ukute zinakuwa zina rangi kama hiyo, lakini muonekano wake wa hizi blouse jamani ni mzuri. Kuna blouse za mikono mirefu, kuna blouse za mikono mifupi, lakini zinakuwa zina maua maua, au nyingine unakuta kama kuna kamba hivi chini kama hivyo, elastic kwenye mikono. Ukivaa na skin, I say mpendwa wangu, unakuwa unapendeza sana. Na ndio maana nikasema kwa sababu blouse hizi ni nzuri na zinapendwa, acha niwaleteni vipenzi vyangu ili muweze kujionea blouse hizi zilivyokuwa tamu kama asali. Kwa hiyo mwendo wetu ni ule ule. Nataka nirudi tu nyuma kwa faida ya wageni ambao ndio siku yao ya kwanza ku subscribe channel ya TZ Fashion. TZ Fashion tuna program ya kuwaletea mishono mizuri, lakini ndani ya mishono mizuri hiyo utapata nafasi ya kujifundisha mishono kwa undani zaidi, jinsi ya kuweza kuidesign na unaivaa kwa wakati gani. Na kama siku ya leo nimeweza kuandaa blouse nzuri za kuweza kuvalia skin. Yaani unavalia skin au unavaa sketi ya tight, unapendeza sana muonekano wako. Hapo tayari mnapata picha nikisema habari za skin, si ndio eh? Okay, twende sasa mbele tukaangalie mishono mizuri ambayo nimeweza kuiweka siku ya leo ya blouse na kuweza kuidiscuss mishono hiyo kwa undani kabisa, jinsi ya kuweza kuidesign na mtu anaweza akavaa na kupendeza sana. Tukianzia na kitenge kwanza, aina hiyo hapo. Huo mshono ni simple, umebana kwenye tumbo, kifua, alafu kwenye hips umefanya kama style ya mwamvuli kama hapo ambapo mnaona. Kilemba kimetulia, mikono imekuwa imevutwa marinda ili tu kuleta muonekano mzuri katika hiyo blouse nzuri ambayo nimeweza kuiweka hapo. Hapa naomba tudiscuss hiyo blouse ya papo hapo, muonekano wake juu ilivyokaa, mikono mirefu, then inashuka juu, inakuwa inawekewa elastic ili kuweza kushuka vizuri na kuweza kubana kwenye kifua. Kuna aina style nyingine kama hizo ambapo mkono mmoja unakuwa ni mrefu, mkono mmoja unakuwa unawekewa mfano wa ua, ambalo hilo ua ili linashuka chini ili tu kuleta muonekano mzuri wa hizi blouse. Jamani, hizi blouse ni nzuri na sasa hivi hizi blouse zina trend sana. Kwa hiyo mpendo wangu nikasema kwa sababu hizi blouse ni nzuri na zina trend, lazima niwaleteni hapa. Sasa nataka uniwekee comment hapo uniambie katika hizi blouse, blouse gani ni nzuri na imeweza kukufurahisha. Kama zitakuwa ni blouse zote zimeweza kukufurahisha katika video hii, unaweza kuweka vikopa kopa vingi sana katika comment yako au vimoto au chochote kile, ukiashiria kwamba blouse ambazo nimeweka hapa zote zimeweza kukufurahisha, kwa sababu blouse hizi zinakuwa zina rangi tofauti tofauti. Tayari hapo nimekuwekea, lakini pia kuna zile blouse ambazo zinakuwa zina muonekano wa kitambaa, maua maua kama hivyo tunavyoona. Na hizi blouse zote jamani, mpendo wangu, zinavaliwa na skin. Umeona eh? Tayari watu wangu wa skin tayari wanajua hapo. Hata kama hauna jamani muonekano mzuri, lakini blouse hizi jamani zina muonekano. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hapo unaona kabisa blouse hizi zinakuwa zina muonekano mzuri ukivaa na skin yako. Nyingine zinakuta ni ndefu, unaweza ukachomekea au pia unaweza ukachia hivyo wazi tu ikawa ni free size, size yako. Na hizi jamani zinakuwa zina size, sio kwamba kila mtu anaweza kuvaa, hapana. Yaani hizi zinakuwa zina size. Kwa hiyo kama wewe ni XL ama wewe ni nini 2XL Unaweza kupata size ambayo mwenyewe utakayokuwa unaitaka. Lakini for sure jamani, hizi blouse ni nzuri, blouse hizi ni tamu vibaya mno, muonekano wake, yani muonekano wake ni mzuri wa kupendeza sana. Na kuhusiana na hicho kitambaa jamani, hicho kitambaa ni cha satin, lakini kinakuwa na design nyingi nyingi. Kwa wale ambao wanahitaji maybe wanataka kushona, hizi zinapatikana, ni nzuri na zinapatikana Tanzania. Na mpendwa wangu, kama unataka kushona mishono hii hapa ya blouse nzuri, pendelea sana kutafuta kitambaa cha satin. Napenda kutoa ushauri huo. Pendelea kutafuta kitambaa cha satin au kitambaa ambacho kitakuwa kina material ambao material yake hayana joto. Umeona? Lakini pia kuna blouse ndefu kama hizo, zote za kuvalia skin. Next video nitaweka blouse ndefu kama hizo ambazo mmeziona hapa, hizo za ndefu ambazo zinakuwa moja inakuwa upande mmoja unakuwa ni mrefu sana. Kwa hiyo nitaweka za aina nyingi, lakini pia zenyewe pia zinakuwa zina rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuta rangi ya orange, utakuta rangi ya maroon au laba let's say, utakuta rangi ya green, purple, kijivu, grey, yani utakuta kuna rangi nyingi nyingi. Hazijakuja za maua maua hizo ambazo zinakuwa ni ndefu, bado hazijakuja za maua maua. Natumaini bado kuna chui chui, lakini chui chui inajaribu kutafuta rangi ya chui chui, bado sijazipata vizuri, lakini nikipata rangi ya chui chui nitaweza kuwaleteeni hapa. Lakini pia nikasema ngoja niweke kidogo na zenyewe nyingine ambazo za kuvalia sketi ni hizo hapo tunazoziona. Lakini common niliyoweka hapa blouse zote hizi ni za kuvalia suruali. Yaani unavalia skin yako moja nzuri sana. Ukipiga high heels yako mpendwa, unaenda ofisini. I say, hey, utakuja kunishukuru baadaye. Lakini hata kama huendi ofisini, wale wazee wangu wa mitoko, unatoka zako na skin yako, blouse yako kama hiyo, kwa sababu hizi blouse zinakuwa kidogo zinaachia tumbo, eh? Kwa hiyo unakuta tumbo huna, hips unayo, tako unalo, yani una tii zako, una tii yako moja nzuri sana matata. I say unapendeza sana. Kwa wale ambao wana matumbo unaweza ukavaa belt ndani, ukavaa belt ndani na ukavaa aina ya blouse kama hiyo hapo ambayo inakuwa inabana kidogo juu and then huku chini inakuwa inaachia. Lakini pia siku hizi kuna high heels, no sorry, siku hizi kuna skin ambazo hizo skin zinakuwa zinabana mpaka juu. Kwa hiyo hata kama una tumbo unakuta tumbo halionekani sana, unaweza ukavaa. Hiyo hapo ilikuja na gauni, lakini sasa hivi imetoka na blouse yake. Tayari hapo mnapata idea. Lakini pia hizi blouse kuna nyingine za kuvuta pembeni kama hivyo ambavyo tunaona. Unavuta pembeni hivi kwa hiyo unaweka size ambayo unakuwa unataka. Kama unataka ipande sana unaweza ukavuta ikapanda sana upande mmoja ikawa imepanda, upande mmoja ikawa imeshuka. Hiyo tayari nilielezea mwanzoni pale, unaweza kuvaa na skin na ukapendeza kama hivyo, unaachia tumbo kidogo. Kwa hiyo nikasema ngoja niiweke ili muone muonekano. Kuna nyingine hiyo hapo. Yaani hizi blouse mpendo wangu ni nzuri sana. Yaani ni nzuri mpaka ni nzuri tena, yaani tamu. Ni nzuri hizi blouse, zina muonekano mzuri sana wa kuvutia. Hata ukiangalia material yake, fashion zake zinakuwa ni fashion za kawaida sana ambazo hazimkeri mtu. Unakuta zile nguo nyingine zinakuwa zina mambo mengi, lakini hizi zinakuwa hazina mambo mengi. Mimi asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye bye, tukutane next.